Naki atabete amatobe nonya na amache, yaya obwo na oborimo omwana nyomba arusetigwe agacha kobekererwa.
Batagete bachakere ng'ina omomura kwanza. Abwo nabo totagete batebe kwanza. Naende onye bagosiborwa, aa ntotagete kobarora kenyoro eke rirorio. Aa mbache kenyoro eke, basarie ekenyoro.
Igo bono mbagwagwa
Abanyene nabo bakorete egento ekio. Naende baba omwabo omwana, egento ekiakorekanire, orentire ching'eni nkoonia are echiro.
Akabekererwa.
So hapa niko na auntie ya yule mtoto, nataka atuambie kidogo labda yaliyojiri, kwa sababu hili shamba ambalo lenye huyu mtoto alipatikana ni shamba lake. Karibu mama, labda utuambie wewe uliyapataje haya maneno.
Ilikuwa siku ya Jumanne by saa 10, saa 11 hivi, nikiteremka kutoka kuchuna chai, nikapata mother-in-law akisimama kwake kwa nyumba. Akaniambia vile ninasimama hivi, ninangoja, ninatafuta mtoto. Nikamuuliza mtoto alipotea namna gani? Akaniambia niliwatuma maji, wakaniletea maji mara mbili, mara ya tatu akaenda akatupa kibuyu.
Ngoja nikuulize kidogo. Huyu mtoto ana miaka 3 Na huwa anatumwa mtoni analeta maji.
Ana miaka 3. Yeye alikuwa na dada yake.
Haya.
Sasa akatupa hiyo kibuyu. Yule msichana, dada ya huyu junior, akakuja akaambia shosho yake mtoto ametupa kibuyu. Mother-in-law akaenda kufuatilia yule mtoto, yule mtoto akatorokea kuelekea Nyakeburu. Na alafu alipomkimbiza akarudi hivi akaenda kuelekea juu, mama ingine akamwambia rudi, akarudi, akaelekea hii pande ingine.
Kidogo tena nikuulize, huyu mtoto amefika pale mtoni akatupa kibuyu na akashika njia kuenda. Shosho yake akimfuata akatoroka. Do you think kuwa huyu shosho huwa ana mistreat huyo mtoto?
Sijui, hiyo sijui mimi.
So alafu huyo mama venye alimwambia arudi,
Akaenda akaelekea nje, akatorokea hii njia tena. Kwenda kuna mtu mwingine hapa chini, hapa nini. Halafu alipoenda mimi nikamuuliza umefuata hiyo mtoto? Akaniambia hapo hapo vile nilikuwa namuuliza, baba ya huyu mtoto akatoka kwa nyumba. Akamwambia shika hii pesa, enda niletee cha mahindi usiage kwanza, pengine ni mama yake alichukua huyu mtoto. Mimi
So mzee akamwambia achana kutafuta mtoto, wewe enda kisiagi.
Ewa. Na mimi nikakuja kwangu. Wakati nilipokuja kwangu nikalala, kesho nikaamkia tena kwenda kuchuna chai mahali niliachia. Alafu nikauliza yule mama akaniambia nga nimefungiwa kutoka nje. Nikamwambia nani alikuwa anakufungia kutoka nje? Akaniambia, nikamwambia ni Ongaga, hakuna mtu mwingine atakufungia.
Na kama alilala amefungiwa kutoka nje, nani alimfungulia hiyo asubuhi kwa sababu ulimpata nje?
Kuna mama ingine alikuwa anapita akienda kwa duka. Ndiye alimfungulia. Mimi nikamwambia ulipata hiyo mtoto? Akaniambia sijapata. Nikamwambia kama hukumpata alienda pande hii. Enda kwa barabara wane wa mama wanapeleka maziwa, waulize kama wamepata mtoto. Kama upati urudi, wacha na mimi niende kuchuna chai, nikirudi nikutafutie huyu mtoto, tutafute na wewe. Ilifika hivi saa 7 hivi nikasikia nduru. Kusikia nduru, mimi nikifika hapa nilikuwa huko juu kwa mlima. Kufika hapa nikapata wameenda.
So wewe haukuona huyu mtoto?
Ah, hapana, mimi sikumuona.
Na mama ya huyu mtoto ako wapi?
Sijui mahali yako.
Kumaanisha haishi hapa.
Hapana, anakuja tu na tena anarudi. Halali hata kulala halali wakati anakuja.
Lakini ako sawa tu, walielewana awache watoto ama Walikosana?
Walielewana. Pengine walielewana.
So amuelewe.
Sababu walikuwa wanamwambia chukua watoto, anasema tunaelewana na mama na baba ya watoto.
So hawa watoto wako wawili tu, huyu msichana Aha.
Ni wawili, msichana na mvulana.
Na sasa kwa sababu huyu mtoto alipatikana kwa shamba lako, wewe mwenyewe unachukuliaje hilo jambo?
Hilo ni jambo mbaya sana kuniletea hapa kwa shamba langu, waseme mimi ndio nilifanya hiyo kitendo, mwenye alifanya hiyo kitendo alaaniwe, na hiyo ninakemea.
Na ni nani alimpata? Kwa sababu naona hapa kuna njia hapa karibu.
Ni mtoto yangu, ni mtoto yangu alikuwa anaenda kutafuta chakula ya ng'ombe.
Ilikuwa masaa ngapi akimpata?
Saa 7.
Okay, hii njia does it mean kuanzia labda hiyo masaa aliyeko hapa, hii njia kuna watu walikuwa wanapita wangemuona?
Watu walikuwa wanapita hapa, kuna mafundi walikuwa wanafanya kazi, walipitia hapa hawakumuona hapa.
Kumaanisha wakati huyu kijana wako alipita hiyo masaa tu ndio alikuwa labda amewekelewa hapa.
Hiyo saa 7 inamaanisha ndio hiyo si wakati walileta hapa.
Na kuna mzee pale alisema yeye ndiye alibeba huyu mtoto kutoka hapo akimpeleka hospitali Kisii, Kutoka huko kwa huyo mama.
Huko kwa nyumba.
Alisema huyu mtoto alipatikana hapa kama amelala, halii, haongei. Ilikuwa kuwaje? Ni kuwa mtoto alikuwa amelia sana ama kuna venye ni nini iliendelea?
Sijui, nilisikia wakati walimuita aliitika.
Lakini hakuwa analia.
Hapana, mimi sikujua, lakini hakulia. Sikujua, sikuwa huko.
Wewe hili jambo unalichukulia likiwa jambo la kawaida ama kuna ushirikina ama uchawi mahali?
Kuna uchawi mahali pengine, hiyo ni ya kawaida kutoa mtoto macho? Sio ya kawaida.
Na labda sasa kwa mama mwenye ameenda na amewacha watoto wakiwa wadogo hivi, labda mama mwingine unaweza mshauri nini?
Asiache mtoto wake nyuma, atembee na mtoto wake. Hii ni kitendo mbaya, hii ni unyama imefanyika kwa hii kijiji.
Na kwa huyu mama yako, ni mother in law wako, yeye kwa hizi miaka zenye mmeishi na yeye amekuwa ni mama wa aina gani?
Mimi namuona tu ako namna yako mzuri, mimi nikaa na yeye ako vizuri tu.
Na babake mtoto, kwa sababu umesema aliambiwa mtoto amepotea, yeye anapeana pesa, enda ununue mahindi upike tukule mtoto, labda ni mama yake amechukua. Hakuchukua jukumu apigie mama yake amuulize kuwa ni wewe umechukua mtoto ndio at least akuwe relieved.
Sijui kama alipiga, lakini hakupiga.
Huyu baba ako timamu, ako sawa?
Sijui. Si wamjaribu wana kama ako sawa.
Na ni mzee, ni mlevi ama?
Anakunywa, alikuwa amelewa hiyo siku.
Alikuwa amelewa. Wow. Na sasa labda kwa serikali, jambo moja lenye ungetaka serikali wasaidie, kwa sababu sasa tumepata CID hapa na kufikia hapo hiyo ni police case.
Wanisaidie, hiyo ni jambo mbaya. Walifanyia hii shamba yangu kufanya ni mimi nilifanya hiyo kitendo. Wanisaidie.
So kwa watazamaji wetu umeweza kuelewa kutoka kwa first hand, at least first hand information venye huyu mtoto aliweza kupatikana hapa. So acha niongee na anko ya huyu mtoto pia atuambie kidogo yeye aliyapataje haya maneno. Asante. Do you think ni mtu alitoka mbali akakuja kufanyia huyu mtoto huo unyama ama ni mtu tu wa hapa karibu?
According vile mimi naangalia na vile mimi naona, mtu hakutoka mbali. Sababu huyu mtoto vile alikuwa amepotea hiyo siku ya Tuesday na akawa hapa ndani ndani, sitadhani kama hakuonekana na watu wa hapa area hii. Na mahali hapa sasa amepatikana. Angalia nyumba ndio iko hapa, ingine ndio iko hapa. Lakini mtoto amepatikana hapa na alikuwa amepotea usiku mzima.
Hapa niko na anko ya huyu mtoto ambaye mliweza kuona alitolewa macho na nataka atuelezee kidogo yeye alipataje hii habari na kufikia hapa ni nini inaendelea. Karibu mzee.
Asante kwa nafasi hii. Hata hii nitaweza sema ya kwamba hii ni maajabu, sababu mimi nilikuwa safari yangu kufanya biashara na nikapata habari na simu kutoka kwa shemeji yangu ati mama na shemeji yangu wameshikwa wanaenda Humura. Sijui kama ilikuwaje, but wakati nilienda Humura nilipata askari wakiendelea kushughulika na maneno na statement kwa hao walikuwa wanatolewa hapa. Mtoto though alikuwa kwa uzia hapo kwa dispensary. Sasa kufikia hapo nilipata sasa mama ndiye alikuwa anataka sasa kumpeleka uzii. Na mama ambapo sasa nilikuwa mimi namwangalia ya kwamba alikuwa amezeeka na haya kukuwa na nguvu. Hapo hapo ndio sasa niliambia mke wangu, huyu alikuwa mtoto wake pia na ni auntie ya huyu mtoto. Sasa nikamwambia wacha ampeleke. Hapo nikaangalia vile sasa amezidi hapo hapo kwa uzii, tuliuliza wakasema, wakatania kama jicho moja ilikuwa na ingine ilikuwa imeharibika. Vile ilishindikana akawa transfer from Alfaro, tukaenda na maaskari. Kufika huko maaskari wakaniwacha huko, nikaendelea sasa maneno na process. Niliendelea process hapo, daktari akaitwa wa macho, akaja akaangalia mtoto. Wakati aliangalia mtoto nilikuwa na yeye. Huyu bibi yangu alikuwa nayo, alikuwa hapo tena, na baba mtoto tulikuwa na yeye. Lakini habari ilikuja kutoka kwa daktari, alisema mtoto sio ati alitondolewa macho, ni vile aling'olewa macho.
So si kutobolewa, ni kung'olewa.
Tu, sio kutobolewa macho, ni kung'olewa macho.
Na ni zote mbili.
Mtoto Ni zote mbili, sio vile daktari wa huko dispensary alikuwa amefikiria. Kufikia hapo vile sasa daktari alikuwa amesema hayo maneno, mtoto akawa referred from Tenwek. But vile ilionekana and that the situation ya nyumbani na baba mzazi mtoto alikuwa, daktari akahurumia na akasema naye wacha mtoto aende hapa Nyanchwa. Si kufanya kitu yoyote, nikawachukua tena, nikawapeleka kwa hosi hapo Nyanchwa. Tukongoja daktari akakuja, akaangalia mtoto, akamfanyia first aid. So akangoja kesho. Kesho yake naye pia nilienda, mtoto kupelekwa kuangaliwa sasa ikapatikana ukweli wa maneno, mtoto alikuwa ameng'olewa macho, sio ati alikuwa ametotolewa. Kufikia hapo, so mtoto saa hii ako na mauchungu, bado mtu hajapatikana, but serikali inaendelea kufanya uchunguzi ya kwamba nitasema ni heri serikali sasa ifanye uchunguzi kabisa, mtu apatikane na hiyo family. Huyo mama mtoto hayuko. Alienda kitambo, aliwachia sasa huyu babake watoto. Na wamezaa kaa na babake muda sio mchache. But sasa mahali amefikia mtoto amepoteza maisha yake kabisa. Huyu mwenye alimharibia maisha yake, inatakikana sasa mtoto apate haki yake. Hiyo ndio niko nayo.
Na labda nikuulize maswali mawili matatu.
Yeah.
Do you think ni mtu alitoka mbali akakuja kufanyia huyu mtoto huo unyama ama ni mtu tu wa hapa karibu?
According vile mimi naangalia na vile mimi naona, mtu hakutoka mbali. Sababu huyu mtoto vile alikuwa amepotea hiyo siku ya Tuesday na akawa hapa ndani ndani, sitadhani kama hakuonekana na watu wa hapa area hii. Na mahali hapa sasa amepatikana. Angalia nyumba ndio iko hapa, ingine ndio iko hapa. Lakini mtoto amepatikana hapa na alikuwa amepotea usiku mzima. Sasa hiyo ni mshangao sababu hata mwenye alikuwa amempata, mimi sijajua kama amezaulizwa. Sasa huyu shosho wake na baba yake ndio nilikuwa mimi nauliza, hata hiyo statement yenye walikuwa wanatoa, ni kuonekana hata na baba yake akili yake sio mzuri. Hata kuna wakati mwingine huyu baba yake alionekana kama mtu wa kufanya vitu vingine, vitendo vitendo, kama mtu mwenye ako akili yake sio timamu.
Na labda sasa kwa hii kitendo, na unajua sasa kulingana na mila na desturi za huko nyumbani, kuna vitendo zingine zikifanyika unaona ni kama hii si ya kawaida. Do you think hii kitendo ina labda ushirikina ndani yake ama ni kitendo tu kama zingine?
Hii kitendo sio kama zingine. Sababu huyu mtoto ni mdogo sana. Mtoto wa miaka 3 hajakosea mtu mwenye ataweza kumuudhi vibaya mpaka amfanyie kitu kama hiki. Hii kitendo ni kumaanisha kama hii kitendo sio ya kawaida. Yeah.
Na labda sasa wewe, swali la mwisho, labda wewe ndio ni kama spokesperson wa hii familia. So far saa hii, CID na serikali yote mzima wamefikia wapi?
Wanaendelea. Na hata mimi yenyewe nimeshaona, nimekubali kama hiyo kazi yako wanaendelea ni mzuri. Sababu hata jana OCS alinipigia simu sababu wewe ndiye alinipatia hao maaskari tukaenda na wewe kwa OC. Alinipigia simu jana akaniuliza niko wapi na huyu mtoto ako na hali gani. Nikamuelezea ndio kwamba hadi saa hii aliniambia akimaliza wataniambia. But hata saa hii tumesha kutana na huyu askari mwingine mdogo, ameniambia hawajamaliza bado, ndio ningepata hiyo habari.
So kufikia sasa kuna mtu yeyote ambaye ametiwa mbaroni?
Sijajua vizuri.
Okay. So asante sana kwa hayo machache. Wacha serikali ifanye kazi yake.
Sawa.